Bana mwanamichezo, sakata la Yusuph Kagoma na klabu ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi, tumeamua kulizungumza kiundani zaidi. Tumeamua kulifanyia uchambuzi tuweze kujua ni Simba ambao wana haki ya kumtumia Yusuph Kagoma au ni Young Africans ambao wana haki ya kumtumia Yusuph Kagoma. Kumbuka kabla ya usajili au dirisha kubwa la usajili halijafungwa, Simba Sports Club waliingiza dili la Yusuph Kagoma kwa kuweka pesa au dau kubwa zaidi kuliko la Young Africans, kitu ambacho kiliwafanya Young Africans kumkosa Yusuph Kagoma. Lakini kuna taarifa ambazo Young Africans wamezipeleka kwa shirikisho la mpira wa miguu, huku wakitaka Simba Sports Club kuadhibiwa kwa kutumia mchezaji ambaye tayari alishasaini mkataba na Young Africans. Hapo taarifa zinasema sajili zote ambazo Simba Sports Club zimefanyika msimu huu zimekuwa na magumashi, ikiwemo ya Lameck Lawi ambaye pia imeleta utata dhidi ya Coastal Union. Wenye mamlaka wa mpira waliwaonea huruma Simba Sports Club kumtumia Yusuph Kagoma kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo basi, pointi 6 za Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambazo Simba Sports Club wamezipata wanapaswa kunyang'anywa kwa sababu walimtumia mchezaji huyo aliyekuwa amesajiliwa na timu mbili. Je, uliwahi kujiuliza ni kwa nini kwenye ngao ya jamii Simba Sports Club hawakumchezesha Yusuph Kagoma? Lakini pia wenye mpira wao wakija, FIFA itashushwa Simba Sports Club daraja na mchezaji atafungiwa. Huo ndio ukweli ulivyo, kwa maana Simba wamekiuka sheria, taratibu na kanuni za mpira wa miguu, kwamba iwapo ikafika FIFA ishu kama hii, Simba Sports Club atashushwa daraja kwa makosa ambayo ameyafanya, lakini mchezaji pia atafungiwa kucheza mpira wa miguu. Kwa mujibu wa mashabiki baadhi akiwemo Mwalimu Yanga ambaye alisema kwamba Simba Sports Club kwa kumtumia Yusuph Kagoma ni makosa kisheria na kikanuni. Ni kweli Simba Sports Club wamekosea. Sasa nataka nikupitishe kwenye taarifa ambazo tumezipata baada ya kamati ya hadhi za wachezaji ambayo imekaa asubuhi ya leo na kupitia shauri la Young Africans ambao wamewasilisha kuishitaki Simba Sports Club kumtumia Yusuph Kagoma pasipokuwa na idhini au halali wa kumtumia mchezaji huyo. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji leo asubuhi ilisikiliza kesi ya kiungo wa Simba Sports Club Yusuph Kagoma na kuamuru mchezaji huyo asimame haraka kuitumikia klabu hiyo. Young Africans wao wamethibitisha kuwa hawajamsamehe Kagoma na wanataka haki ifuatwe. Pia Young Africans wanashinikiza Simba Sports Club wapokwe pointi 6 za ligi ambazo walizipata kwa kumtumia mchezaji batili Yusuph Kagoma kwenye mechi dhidi ya Tabora United na Fountain Gate FC. Kumbuka kwenye mchezo wa kwanza wa Simba Sports Club NBC Premier League msimu wa 2024-2025 walimtumia Yusuph Kagoma kama mchezaji wao na wakavuna alama 3 na ushindi wa goli 3, kitu ambacho baada ya Young Africans kuishitaki, iwapo kama shirikisho la mpira wa miguu na kamati ya hadhi ambayo imekaa kikao asubuhi ikajadili sakata hili wakiamua kuchukulia serious, tutaona adhabu kubwa ikiwaandama Simba Sports Club, kwa sababu moja, watakatwa alama zote ambazo wamemchezesha mchezaji Yusuph Kagoma kwenye mechi zao, ili hali bado alikuwa na mkataba upande wa pili kwa maana Young Africans ambao wao wameshtaki. Na afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe alikiri na kuweka wazi kwamba Simba Sports Club wamemtumia mchezaji kimakosa, na taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba Yanga wamemsamehe Yusuph Kagoma kuitumikia Simba Sports Club kama ambavyo wamekuwa wakimaliza maswala kwa ustaarabu tu, kwamba basi utu na urafiki, kwa sababu zote ni timu za Tanzania, wanafanya wema. Sakata hilo wameikataa Young Africans kwamba wao bado suala au shauri lipo bado kwenye kamati ya hadhi ya kusikiliza kesi ambazo wamezipeleka Young Africans, kwamba kwa nini Simba wamemtumia mchezaji ambaye tayari awali alisaini mkataba na kikosi cha Young Africans, lakini baadaye Simba wakaingiza dili na wakamsajili mchezaji huyo Yusuph Kagoma, na tayari tumeona wamemtumia. Na si Yusuph Kagoma tu, tumeona kwa msimu huu Simba Sports Club ni kama amefanya makosa mengi. Mojawapo ni Awais Ali ambaye alikuwa KMC, alivunja mkataba wake kwa kulipa milioni 50 ambazo zilikuwa kwenye kipengele, lakini bila kuzungumza na klabu ya KMC. Tuliona KMC waliweza kusimama vyema na kufuata sheria na kanuni za mpira, kisha KMC wakapewa haki kwa kuenda kuzungumza na Simba Sports Club ili waweze kumalizana. Na ninaamini Simba Sports Club walipandisha dau, ndipo KMC wakamalizana na Simba Sports Club na hatimaye wakapata kibali cha kumtumia mchezaji Awes Ali Awesu ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia kuna sakata la Lameck Lawi ambaye alisajiliwa na Simba akatambulishwa na Simba, mwisho wa siku akakimbilia Ubelgiji ambako alienda kufanya majaribio KRC Genk, lakini baada ya kuferi akarejea tena Tanzania. Lakini Simba Sports Club nao wakawasili au wakapeleka malalamiko kwenye kamati ya hadhi TFF kwa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kwamba Coastal Union wanasema Lameck Lawi ni mchezaji wao ili hali walishalipwa stahiki zao zote. Kwa nini walikiuka kanuni, taratibu na sheria? Sakata hilo inaaminika Simba Sports Club wao wameamua kulimaliza kishikaji kwa kumwacha Lameck Lawi acheze pale Coastal Union baada ya kumsajili mchezaji mwingine Abdulrazak Hamza ambaye ameonyesha performance nzuri akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Sasa turejee kwa Yusuph Kagoma. Yusuph Kagoma msimu uliomalizika alikuwa na mgogoro na Singida Black Stars ambapo hata mechi za mwisho za Ligi Kuu Tanzania Bara hakucheza mpaka mwisho. Ni kwa sababu alitaka alipwe vitu vyake ambavyo yeye kwenye mkataba hawakutimiza. Baada ya hapo Singida ndio walikuwa wamiliki halali wa mchezaji. Young Africans walienda wakazungumza na Singida Black Stars, kisha viongozi wakalizia kwenda kuzungumza na mchezaji mwenyewe Yusuph Kagoma ili aweze kusaini mkataba na Young Africans, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wakati wa dirisha la usajili alikuwa anahusishwa kwamba tayari tetesi zilikuwa zinaeleza kwamba wamemalizana na Young Africans, na Young Africans walikuwa wanasubiri kumtambulisha, lakini kabla dirisha halijafungwa Simba Sports Club wakatuma watu wao ambao waliamua kwenda na ofa kubwa zaidi ya Young Africans ambao walimpelekea Yusuph Kagoma. Wakaweka dau kubwa, Yusuph Kagoma akagairi tena matakwa ambayo amekubaliana na Young Africans, akaamua kwenda kusaini upande wa pili ambao ni wa watani wao Simba Sports Club, jambo ambalo sasa limefika hatua Young Africans wameona pesa ambazo walimlipa Yusuph Kagoma na Singida Black Stars wakati wanampa ofa ya mkataba awali, basi Simba Sports Club wanapaswa kulipia gharama hizo, kwa sababu kwa sasa mchezaji anaitumikia Simba na vibali amepata kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu. Sasa inakuja wapi? Kwa nini baadhi ya watu wanasema Simba akatwe alama 6 na pia iwapo FIFA akajua Simba ashushwe daraja kwa makosa ambayo ameyafanya? Ni kwa sababu mchezaji inaonekana ana mkataba ndani ya Young Africans, lakini ana mkataba ndani ya Simba, lakini vibali ambavyo Yusuph Kagoma alipewa kuitumikia Simba Sports Club kwenye michezo miwili ambayo alicheza na Simba akavuna alama 6 na magoli 7 kwa ujumla zinaonesha ni mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini kamati hiyo hiyo imekaa kikao na kuamua kumsimamisha mchezaji haraka iwezekanavyo ili aweze kurejea na kuzungumza na pande zote mbili. Ni aidha Yanga wawasamehe Simba wamtumie mchezaji Yusuph Kagoma, au Young Africans wazungumze na Simba kumalizana kimaslahi zaidi, au basi mchezaji Yusuph Kagoma yeye aamue kuwalipa Young Africans kutokana na mkataba ambao alisaini hapo awali. Sakata hili linakuja kufanana na Mtasingwa ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Azam FC. Hapo awali mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael aliripoti na kusema kwamba tayari amesaini mkataba wa awali kwa sababu alikuwa amebakisha mkataba wa miezi 6, dirisha la Januari Young Africans walikuwa wanatarajia kumtambulisha rasmi kwenye kikosi chao. Isivyo bahati Azam FC wameongeza dau na kumsainisha mkataba mwingine. Tunasubiri sakata lingine ambalo litaibuka kwenye dirisha la mwezi Januari ambapo Young Africans watadai mchezaji alisaini mkataba akiwa na Azam, lakini pia mchezaji amesaini mkataba akiwa na Young Africans. Je, ni kwa nini alikubali? Kwa sababu ni kawaida mchezaji akiwa amebakisha miezi 6 kwenye mkataba wake anaweza kuzungumza na timu nyingine na akasaini mkataba wa awali ule ambao unamfanya akimaliza mkataba muda wake ambao umesalia na timu hiyo, kama hawataki kuununua kwa muda ambao umesalia, basi anaondoka kama free agent. Ndicho ambacho wananchi walikifanya.